Na wadau mbalimbali na viongozi wa kidini barani Afrika wameelezea wasiwasi wao juu ya juhudi zinazoendelea kufanywa na mataifa fulani duniani hadi kufikia nishati safi na endelevu kutokana na nishati inayotokana na gesi hatari na mafuta kama vile petroli na dizeli. Wakiunga mkono kukomeshwa kwa utumizi wa nishati ya mafuta, baadhi ya viongozi wa dini kote barani Afrika wametoa wito kwa viongozi wa Kiafrika kuja na suluhisho la mpito wa vyanzo vya nishati safi ambavyo ni vya bei nafuu na bora kwa mazingira. Dora Musimbi na mengi zaidi.
Siku moja tu baada ya mamia ya watu kujiunga na maandamano juu ya hali ya hewa jijini Nairobi, wakati mkutano wa kilele wa hali ya hewa wa Afrika ulianza Jumatatu Septemba tarehe 4, viongozi mbalimbali wameelezea hisia zao juu ya athari za nishati ya mafuta almaarufu fossil fuels kwa mazingira. Wakizungumza Nairobi, viongozi wa kidini wa Kiafrika wamewataka viongozi wa Afrika kuachana na vyanzo vya nishati ya mafuta na kuweka malengo ya hali ya hewa wazi na hatua zinazohitajika ili kufanikisha hali ya tabia nchi barani Afrika.
We urge the African leaders to divest away from fossil fuel energy sources, that is oil, gas, and coal, and set clear climate targets and necessary actions needed to actualize the divestment, to operationalize a fair and just transition to clean energy sources that are affordable, efficient, and accessible for our communities.
Wakati huo huo, mshauri wa maswala ya nishati na tabia nchi Ioannis Sipuridis kutoka shirika la mazingira la GreenFaith Africa alijibu kwa kusema kwamba kuna haja ya kuwa na mfumo wazi wa kukabiliana na matumizi ya nishati ya mafuta na kuleta utulivu wa athari zake kwa mabadiliko ya hali ya hewa barani Afrika.
Let's take a step back and consider that as we speak right now, globally, 75% of total final energy consumption, that's everything in energy, not just electricity, comes from fossil fuels. 75% is huge. For that to change, we really need to dig hard and to work hard. 75%. Africa has only 2% of the global investment in renewables. Only 2%. And Africa is the definition of renewables.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Afrika Roy Sasaka alisema kuwa Afrika ina sera sahihi na kubainisha kuwa viongozi wa Afrika wanapaswa kupiga hatua zaidi ili kupitia upya na kutekeleza ufumbuzi wa hali ya hewa ambao utaathiri vyema jumuiya za mitaa barani Afrika.
What are some of the policy framework that we need to review? And there is actually need that there are some policies that are not working for us, but there is no one who has sat in such a room that, like we are seated here, to review those policies and actually align them. So yes, we'll talk about these policies, gaps, policy gaps, but how sustainable, what are we doing to review, to adapt to the Africa we want?
Zaidi ya hayo, viongozi wa kidini wametoa changamoto kwa viongozi wa Kiafrika kuongeza uundaji na nafasi za ajira katika masuala ya mazingira kwa vijana na kuwezesha maendeleo ya suluhisho za kifedha ambazo zinapatikana na zinaweza kufadhili wajasiriamali vijana.
We call upon the African leaders to adopt a plan of action with robust policy and regulatory measures that are necessary for African countries to implement and support the growth of inclusive green economies that can provide jobs for the youth.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.